Mwenzako kuondoa vifuniko vya kichawi. Hebu rudia tena, kuondoa vifuniko vya kichawi. Vizuri sana. Vifuniko vya kichawi ni lazima tuanze kujua kwanza nini maana kwanza ya kifuniko. Kwanza nikwambie tu, mtu ni roho yenye nafsi inayokaa kwenye nyumba na nyumba inaitwa mwili. Hebu sema, mtu ni roho yenye nafsi inayokaa kwenye nyumba na nyumba inaitwa mwili. Aha. Kwa mimi hunioni, unaona nyumba yangu, unaona mwili wangu. Kwa huu mwili unaoona au mtu wa ndani, wote wawili kuna uwezekano wa kufunikwa. Kama mtu hajakaa sawa, kuna uwezekano wa kufunikwa. Ni kifuniko ambacho shetani ana watu anaowatumia kufunika watu wengine. Shetani ana watu anaowatumia kufunika wengine, ndio maana ikaitwa vifuniko vya kichawi na sio vya kishetani. Kwa sababu saa hizi shetani anafanya kazi na watu, hafanyi kazi mwenyewe, ana watu. Ni kama Mungu anavyofanya kazi na watu, na watu wenyewe ni sisi, mimi na wewe. Hebu sema mimi na wewe ndio tunaofanya kazi, ni wafanya kazi pamoja na Mungu. Hebu mwambie mwenzako wewe. Hebu rudia tena wewe. Rudia tena wewe. Hebu sasa sema mimi, jiseme wewe, sema mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Rudia tena, mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Kwa nini mfanyakazi pamoja na Mungu? Kwa sababu tunakwenda pamoja. Lakini pia kuna watu ni wafanyakazi pamoja na Lucifer au Shetani au Abadoni, unaweza kumuita unavyotaka. Na wanafanya kazi na shetani na wanakwenda pamoja, na anawapa mwongozo namna ya kufanya na namna ya kwenda na namna ya kuloga na kufunga na kufunika kwake. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu na shetani anahitaji watu. Kwa huyu shetani na yeye, kama wewe ulivyo roho unakaa ndani ya nyumba inaitwa mwili, shetani naye ni roho na aliumbwa na Mungu. Aliumbwa na Mungu, alikuwa ni malaika mkuu wa sifa ambaye tangu uumbaji wa Mungu alipoona sasa mbinguni kuna koloni, akaona sasa koloni la mbinguni wanamwabudu mtakatifu mtakatifu, akaona anzishe koloni lingine duniani na lenyewe limwabudu yeye peke yake. Lakini koloni hilo, malaika aliyekuwa karibu sana na wanadamu ni shetani, wakati wanaitwa Lucifer. Alikuwa karibu na wanadamu akiabudu hapa duniani, anakuja anafunika hapo uwepo wa Mungu, anafunika mahali hapo. Hebu angalia kwenye kitabu cha Ezekieli 28:14, nisome 28 mstari wa 14, anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Hebu naomba rudia nyuma yangu. Hebu sema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Huyu bwana alikuwa ni nani? Mwenye kutiwa mafuta ya nini? Yaani jamaa yeye ametiwa mafuta, eneo lake ni kufunika. Yaani akifunika mahali panabadilika. Ni mtaalamu sana kwenye hilo eneo. Eneo lingine amewaachia wengine, kwenye kupigana hayupo. Ndio maana nitakuja kuonyesha alipozipanga kupigana alipigwa vibaya sana. Na mara pake hapakuonekana, kwa sababu yeye eneo lake sio kupigana. Eneo lake yeye akitaka kushinda ni lazima atumie mbinu ya kufunika. Kila mmoja na kitu anachoweza kutumia kama silaha yake. Kwa hiyo yeye silaha yake kubwa ni kufunika mahali. Akifunika mahali pakaonekana tofauti, ameshinda. Ila kuzipanga kupigana sio mtaalamu sana. Huyu bwana alipakwa mafuta kwenye eneo la kufunika. Tangu kuumbwa kwake alikuwa na kipawa hicho. Ni kana kwamba wewe Unaweza ukawa pia una kipawa haujawa nacho sasa hivi unavyokiona, lakini umetoka nacho ulikotoka kwa Baba, kimo ndani yako. Huyu bwana tangu alipoumbwa naye alikuwa na kipawa hicho, na hata alipoasi Mungu hakumnyang'anya, alimtupa nacho. Alipofika hapa duniani sasa akaanza kukitumia vibaya. Mwanzoni alikuwa anakitumia vizuri, watu wakiabudu anakuja kufunika hapo, anafanya hivyo, lakini baada ya kuasi akaanza kutumia vibaya. Akaanza kufunika maeneo yaliyokuwa mazuri yawe mabaya, mtu aliyekuwa mzuri awe vibaya, biashara iliyokuwa vizuri ionekane mbaya, samaki wa mtu walio wazuri wa mtu anayewaona aone wameoza. Akaanza kufunika uso wa mtu anayetakiwa kuolewa na mtu fulani aonekane ana uso wa bibi kizehe mahali. Lakini hayo alikuwa anawafundisha watu. Hebu nikuonyeshe kabla sijaendelea sana kwamba shetani alikuwa ni malaika ambaye anakaa karibu zaidi na wanadamu, na ndio maana ugomvi wao ulitokea hapo. Ugomvi wa huyu shetani na Mungu ulianzia hapo. Kitabu cha Mwanzo, fungua pamoja na mimi, ni muhimu sana hapo, utanielewa nako kwenda baada ya hapo. Mwanzo sura ile ya 6, na nitaanza mstari wa kwanza mpaka ule nitasoma mpaka wa 5 hivi au wa 4. Naomba kila mmoja afungue aliye askari wa Bwana Yesu, anayejua namna ya kupigana, anajua silaha ya kupigania ni Biblia. Kwa ninaomba ushike Biblia yako na uifungue. Umefika hapo mtumishi wa Bwana, eh? Majeshi, majeshi. Vizuri. Basi tusome sasa kwa pamoja. Nifuatilie kwa makini sana. Biblia inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Ikawa nani walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa nini wakazaliwa kwao? Tuko pamoja jamani? Hebu ongeza sauti, mtu wa Yombo ni mtu mzuri tu. Hebu rudia tena, sema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Ina maana leo kuzaa haikuwa kwamba labda ni leo tu, ilikuwa kawaida. Wanadamu walipoanza tu kwa kanuni ya Mungu wakaanza kuzaliwa wanaongezeka, lakini wana wa kike ikaonekana, nafikiri kwa tathmini za wakati ule za serikali, pengine wakati ule ilionekana wanaozaliwa watoto wanaokuwa wengi ni wa kike. Ndio maana mpaka leo wanaokuwa wengi sana ni wanawake kuliko wanaume. Haleluya. Hata hapa tukisema tuangalie, wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Hiyo si ni kweli? Unaona sasa, na hapa akazaliwa watoto wa kike wengi. Hiyo ni sababu nafikiri ambayo Mungu aliona wanaozaliwa wengi sio wa kiume ila wa kike. Aha, mstari wa pili sasa, twende taratibu, utanielewa ninakotaka kupeleka. Au baadaye naondoa vifuniko. Hebu sema naondoa vifuniko. Hebu rudia tena, naondoa vifuniko. Sawa, uko pamoja na mimi sasa. Mstari wa pili anasema wana wa Mungu. Hebu sema wana wa Mungu. Hili neno la wana wa Mungu ni malaika. Haleluya. Hili neno wana wa Mungu ni malaika. Hebu sema malaika. Huku juu umeona wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, watoto wa kike wakazaliwa kwao. Lakini hapa anasema wana wa Mungu. Hebu sema wana wa Mungu waliwaona. Kumbe wana wa Mungu huwa wanaona. Neno hilo ni malaika, sio wewe wala mimi. Niwe nalenga malaika. Anasema wakawaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Hebu sema mimi ni mzuri. Hebu mwambie mwenzako, lakini usije ukaonwa na hawa jamaa. Hebu mwambie mwenzako usije ukaonwa na hawa jamaa. Sisi tunatakiwa kuonana sisi kwa sisi.
Elewa, ukionana na hawa jamaa kuna hatari kubwa. Nitakuelezea hawa waliokuwa naona binti za wanadamu mpaka leo wana tabia hiyo. Nitakuonyesha wana tabia, na ndio iliyowatoa wapi? Mbinguni. Ni nyama. Yaani sisi ni nyama kwa maana ya miili hii. Haleluya. Ambayo ndio hiyo sasa miili hii hawa wana wa Mungu malaika waliona kuwa ni mizuri. Na hapo ndo watu wanakaa kuona mtu ni mzuri na sio tabia. Kuona ni mrembo sana na nini, sitaki kuingia sana huko. Aha. Anashindana kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 4. Nao manefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao. Hebu sema wakazaa nao kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Sio mimi kabisa nitakayefanyiwa hivyo. Ukisema inatokea, hebu sema sio mimi nitakayefanyiwa hivyo kabisa. Hebu rudia tena, sio mimi. Sema sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, tafuta mwingine kwa jina la Yesu. Usio wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nilikuwa nataka nikuonyeshe namna huyu bwana kwanza alivyoasi. Kwamba huyu bwana, na hapo nimegusa kidogo, sitaki kugusa maandiko mengi ya kuthibitisha huyu bwana namna ambavyo alikuwa na uhusiano na Hawa. Ningegusia mengi ningekuonyesha. Na malaika mwingine aliyeungana naye anaitwa Azazel, ambaye kazi yake ilikuwa ni kufundisha binti za wanadamu baada ya kuwa karibu naye mambo ya uchawi. Wenzetu Waislamu wanasema kwamba uchawi uletwa na malaika wawili, Haruta na Maruta. Lakini mimi nikwambie huyu jamaa yeye alikokota selusi ya malaika na akawagawia majukumu ya kufanya. Kwa hiyo ningekuonyesha malaika mmoja anaitwa Azazel, ambaye yeye alikuwa ni kazi yake ni kuwafundisha binti za wanadamu na wa kiume uchawi, ili wapate nini? Watenda kazi. Mchungaji anakufundisha hapa ili ujue tuna kusudi la kuwa wafanyakazi pamoja na Mungu, ili tutimize kusudi la yombo lilini ivunwe na viunga vyake. Ndio mchungaji anakuambia bwana, kuna darasa. Hebu mwambie mwenzako kuna darasa. Lakini huu unakuja hapo sasa. Nisiende sana huko. Haleluya. Lakini unaweza ukaona ni baya. Lengo la mchungaji ni kwamba uwe kamanda wa vita. Kuna vitu rafiki huwezi kuvishinda mpaka ujifunze. Hebu mwambie mwenzako mpaka ujifunze. Unaona hao wanadamu, shetani iliona mbele kwamba mimi sitakuwa na wakati na nguvu, lakini lazima nipate wanadamu nitakayewatumia kufunika wanadamu wenzao, kuoa wanadamu wenzao, kuchukua msukule wanadamu wenzao. Na jamaa likikupata, yani unakuwa yani kwenye ule mtu uliotoka mbinguni linakuchomoa, alafu linaingiza joka moja ndani ambalo halina huruma, hata mwanae linaweka dukani, hata mjomba dukani, mama aliyekuzaa amekubeba miezi 9 siku 7 kazaliwa dukani, na unamuona kabisa jamaa liko namna hiyo, litaka kumpindua baba yake, utakuwa wewe. Naambia mbona yule alimpindua baba yake? Yaani amemuua baba yake. Ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Kwa unaona hawa jamaa baada ya kuwa wamekaa karibu sana na wanadamu, wakafika mahali wakawapenda, wakaoa, wakajitwalia wake wote waliotaka, alafu baadaye wakazaa nao. Watoto waliozaliwa walikuwa watoto hodari sana kwenye mambo fulani fulani, alafu wenye sifa sana, ambako huko sitagusa sana, lakini ningeamua kugusa, ningegusa, ningekuja kuona mpaka walikuja, ndiko walikotokea mpaka wakina Goliati. Majitu ndiko walikotokea, kwa sababu mtu anazaliwa nusu binadamu nusu jini, kwa sababu hapo tayari jamaa ameasi. Lakini hii ilikuwa inazungumzwa kabla hawajaasi. Na Mungu sasa kilichomtoa shetani akajaribu kumwambia, Aisha, nimekuweka kwenye hilo eneo la kufunika, ila sio kuharibu. Lakini yeye huyu bwana akaona, bwana nimepewa tayari, ameshaona uzuri wa wanadamu, ameshaonja, ameoa. Akawashawishi wenzake, bwana huyu bwana baba yetu anasema eti wale watu waliopewa tuwafunike na tumewaona ni wazuri, tumewaoa. Anasema sasa hivi Tusiwaone wazuri na tusioe. Jamani, tushindane naye, tumpindue, ili sasa sisi tuwe na utawala, tuendeleze hii kazi anayetaka kutukataa. Ndio jamaa akasema sasa tutapanda juu kupita vimo vya mawingu, tukafanane na yeye aliye juu. Hilo neno tukafanane, maana yake tuwe kama yeye, ili tumpindue. Anasema tutapanda kupita vimo vya mawingu tukafanane na yeye aliye juu. Lengo lao lilikuwa waendeleze hizi harakati za kuoa mwilini. Yaani jamaa alikuwa anavaa mwili anatembea kabisa, unamuona. Ame mpaka leo nitakwambia, unaweza kumuona handsome mmoja lakini sio mtu. Unaweza kuona mtu mzuri, mwanamke mzuri, ana umbo zuri, ana macho mazuri, lakini sio mtu. Ni kijitu fulani kimetokea kuzimu kinamtafuta mtu hapo. Kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Sio mimi kabisa nitakayefanyiwa hivyo. Ukisema inatokea, hebu sema sio mimi nitakayefanyiwa hivyo kabisa. Hebu rudia tena, sio mimi. Sema sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, tafuta mwingine kwa jina la Yesu. Usio wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nilikuwa nataka nikuonyeshe namna huyu bwana kwanza alivyoasi. Kwamba huyu bwana, na hapo nimegusa kidogo, sasa kugusa maandiko mengi ya kuthibitisha huyu bwana namna ambavyo alikuwa na uhusiano na Hawa. Ningegusia mengi ningekuonyesha. Na malaika mwingine aliyeungana naye anaitwa Azazel, ambaye kazi yake ilikuwa ni kufundisha binti za wanadamu baada ya kuwa karibu naye mambo ya uchawi. Wenzetu Waislamu wanasema kwamba uchawi uletwa na malaika wawili, Haruta na Maruta. Lakini mimi nikwambie huyu jamaa yeye alikokota serusi ya malaika na akawagawia majukumu ya kufanya. Kwa hiyo ningekuonyesha malaika mmoja anaitwa Azazel, ambaye yeye alikuwa ni kazi yake ni kuwafundisha binti za wanadamu na wa kiume uchawi, ili wapate nini? Watenda kazi. Mchungaji anakufundisha hapa ili ujue tuna kusudi la kuwa wafanyakazi pamoja na Mungu, ili tutimize kusudi la yombo lilini ivunwe na viunga vyake. Ndio mchungaji anakuambia bwana, kuna darasa. Hebu mwambie mwenzako kuna darasa. Lakini huu unakuja hapo sasa. Nisiende sana huko. Haleluya. Lakini unaweza kaona ni baya. Lengo la mchungaji ni kwamba uwe kamanda wa vita. Kuna vitu rafiki huwezi kuvishinda mpaka ujifunze. Hebu mwambie mwenzako mpaka ujifunze. Unaona hao wanadamu, shetani iliona mbele kwamba mimi sitakuwa na wakati na nguvu, lakini lazima nipate wanadamu nitakayewatumia kufunika wanadamu wenzao, kuoa wanadamu wenzao, kuchukua msukule wanadamu wenzao. Na jamaa likikupata, yani unakuwa yani kwenye ule mtu uliotoka mbinguni linakuchomoa, alafu linaingiza joka moja ndani ambalo halina huruma, hata mwanae linaweka dukani, hata mjomba dukani, mama aliyekuzaa amekubeba miezi 9 siku 7 kazaliwa dukani, na unamuona kabisa jamaa liko namna hiyo, litaka kumpindua baba yake, utakuwa wewe. Unaambia mbona yule amempindua baba yake? Yaani amemuua baba yake wakati fulani. Kwa anaona sasa ili tuzuie, anatuma lijamaa moja kutokea kuzimu, alafu analiambia nenda kwa yule dada kahakikishe unaharibu kabisa sije akafikia hapa. Kwa hiyo unamuona wewe kaka fulani mwenye hali ya fulani aliye na maisha fulani, alafu unamuona anafaa, unaanza kwenda naye, kumbe ni wale jamaa waliopenda binti za wanadamu. Binti za wanadamu mlioko hapa ni kuwa macho. Ulimwengu tuliofikia kuna mashetani amevaa mwili yanakutafuta wewe, ya kumeze ili kusudi lako ama la kuimba ama la kuhubiri ama la ubunge ama waziri sitimie. Lakini kama Bwana ishivyo litatimia kwa jina la Yesu. Nasema litatimia kwa jina la Yesu. Hakuna jambo ambalo litakushinda imradi una neno, una Yesu, una Mungu, una Roho Mtakatifu. Akiija tu unajua kabisa huyu namna anavyokuja, style yake, step yake tu ya kuja na style yake ya kuja, huyu ndo wale wanaopenda binti za wanadamu. Una uwezo wa kumbamiza mapema kabla ya hatua yoyote. Unaweza kumfiatua mapema kabla ya hatua yoyote. Unaweza kusema mimi sio kama wale mapema. Uwe na jicho la kuona mbali, huyu anayekuja ndiye Bwana aliyesema au ni upande ule? Haleluya. Upande ule hawajafundisha upendo.
Hey, wamefundisha kuua, wamefundisha ngumi, mateke, wamefundisha kung'oa meno, lakini mtu wa mbinguni, Biblia inasema matunda ya Roho ni upendo, furaha. Anajua namna ya kutunza furaha, upendo, amani, namna ya kuwa mpole kiasi. Yaani umefunikwa yani. Kuna biashara ya mtu mahali imefunikwa. Ndoa inasumbua kwa sababu imefunikwa. Afya yako inasumbua kwa sababu imefunikwa na magonjwa. Kuna shetani fulani nimeambiwa nenda kamfunike awe mtu wa aina fulani, na akishakuwa mtu wa aina fulani hataweza kuwa fulani. Akiwa mgonjwa hataweza, yaani akiwa na ugonjwa wa moyo hataweza kufanya kazi. Akafunika biashara yako, inaonekana ni vitenge, lakini anayekuja anaona duka limejaa lambo, ingawa lishakatazwa. Nataka niseme na huyo leo aliyefunika duka lako. Nataka niseme na huyo aliyefunika biashara yako. Nataka niseme na huyo aliyefunika mamalishe. Nataka niseme na huyo aliyefunika watoto wako wakusikilize. Yupo jina anaitwa Alata, ni mtaalamu wa mambo hayo. Nataka leo nichane vipande vipande, na vifuniko nikivichana nitavichoma moto na havitaonekana kwenye maisha yako, na mtu aseme amen. Haleluya. Sema amen. Ukiona hii inanyesha, ujue iko sababu. Uzuri mvua na uzima hatuogopagi mvua. Hebu sema hatuogopagi mvua. Haleluya. Nikichanganya mimi mwenyewe nashuka nitakuhubiria kule. Kama unaogopa mimi nakwenda. Biblia inakwambia tumekaa kawe. Hebu sema kawe. Tumekaa mahali ambapo hapana hema wala bati. Na hapo palikuwa wanajeshi haswa. Maana mkono mmoja mwamvuli, alafu una Biblia, una daftari, una peni na una maji hapa au soda, na vyote vinakwenda. Huyo sio wa kawaida. Huyo mtu sio mtu wa kawaida. Shetani mwenyewe anatujua kwenye ulimwengu wa roho sisi ni nani. Ndio maana tukifika mahali shetani huwa anajua hawa jamaa wamefikaje hapa. Wale waliofanya yale kule hata huko wamefika. Ndio tumefika. Tunataka tukujulishe sisi ni nani na tunafanyaga nini. Ni nini kinitenge na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni mavazi? Je, ni shida au afya? Hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo. Ikiwa alitupenda tukiwa wenye dhambi, akatupenda akafa msalabani, ni nini cha kunitenga naye? Sio baba wala mama, sio mjomba wala shangazi, sio yeyote ile wa kunitenga naye. Nilishampata, nimempata na sijampata. Baada ya kumpata nimepata vyote. Unaponiona hapa nimesheheni mambo. Haleluya. Haleluya. Hey, hujanielewa. Hujanielewa wewe mtu wa Dar es Salaam. Haleluya. Hujanielewa kabisa. Hebu mwambie mwenzako hujanielewa. Nasema hivi, mama, shetani anaweza kaona umepata mume mzuri, alafu sasa kuna kadada nako kanampenda huyo, kanaamua kwenda mahali ili kakafanye mambo. Kakafanye mambo ili wewe uonekane tofauti kwa mmeo. Yaani wewe hata kama unajipodoa mahali na unajiangalia kwenye kioo na unajiona safi, unaona leo mume wangu akiniona babu kubwa. Kumbe kenzio kameenda mahali kamefunika, ukiwa mbele ya mmeo uonekane tofauti na ambavyo alikuona zamani. Hebu sema nitaonekana vile vile kwa mume wangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikupe siri mama yako hapa, hebu sema amen. Ni kama neno baya lakini litakusaidia. Haleluya. Kuna mtu anapenda kabisa mume wake, kama kuna jambo linaumiza kwenye wanandoa hawa ni kusalitiana. Haleluya. Jambo hilo ni baya. Hebu mwambie mwenzako ni baya. Hebu rudia tena ni baya. Sasa mama uliyeko hapa, ukisema neno linatokea ni wewe tu amini. Alafu nyakati hizi za corona corona si nini ambazo maabara ya kuzimu imeona Bwana nimechakaza ulimwengu wa roho. Sasa nianze kutengeneza viumbe waende duniani waishambulie dunia. Nifunike dunia kwa magonjwa ambayo wala washirika wala ndugu yangu wala naye nihusu wala sio wewe. Hizi nyakati ndio zile neno lile litatimia, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Yaani tutaishi kwa imani, sio kwa kuona. Hata kama naiona corona naamini hainipati mimi. Hata kama naona mwingine ana kansa, mimi kwangu hamna kansa. Na itakuwa utakapomtumikia Bwana Mungu wako, atabariki chakula chako na maji yako.
Hapatakuwa na aliye mgonjwa. Nasema kwako hakutakuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Nasema kwako hakutakuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Mama ulioko hapa kama leo anakusumbua, dawa ni moja. Hebu sema dawa ni moja. Ndio, dawa ni moja. Hey. Yaani fanya tu kitu. Unamjua jina, unamfahamu alivyo, wewe sema tena kwa jina lako. Sema mkungunde kuanzia leo. Alafu akapona. Naona kama anapendelea, sema weka maziwa, alafu akiwa anaingia bafuni wakati anatoka anaenda kuvaa, wewe koroga mle, weka. Ndio maana mama kwa makopo yao yale wasema makopo sio nini hapa. Una hatari. Akishafanya hivyo ameshanyunyiza tayari, amesharudisha na koroga hapa, baby tayari nimekorogea, nimekuandalia leo, nimeshakoroga. Umeshatamkiwa maana ya kufunikwa hapo baba. Kama una Yesu umeisha. Yaani huna kitu hapo. Kama mama anakoroga kuanzia leo, akinywa chai hii. Nikisema fua nguo afue. Nikisema ogesha watoto aogeshe. Nikisema nipe fedha zote anipe. Paka za mifuko ya nyuma atoe. Asimpe mwanamke mwingine yote zaidi ya mimi. Nikisema ndugu zangu hawajasoma nisaidie hela ya ada atoe. Nikisema ndugu zako ni wabaya awachukie. Kanasema yote anayotaka, anasema tawile. Baba huyu anakuja na tai yake amenyonga, anabugia bugia tu. Ana maombi. Au ana maombi yale ya sina akili kichwani. Nina mzigo kushoto na kulia. Sina Yesu moyoni. Hayafanyagi kitu. Hebu mwambie mwenzako hayafanyagi kitu. Kuna maombi ambayo Biblia inasema lolote mtakalo niomba nitalifanya ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Omba lolote.